Sana katika show yetu leo. Niko katika hili jengo la LAPF Tower floor namba 5. Humo ndani kama unavyosikia kelele hizo, si kelele za kawaida, bali kuna show ya stand up comedy. Na show hii hapa niko kwenye red carpet, kuna watu wameshaingia tayari, wamependeza, na watakaofika sasa hivi nitafanya nao short interview kwa ajili ya wameipokeaje show hii ya MC Siri. Ni bonge moja la ka show, ni stand up comedy ambayo haijawahi kutokea Dodoma. Hii ndo mara ya kwanza tangu Dodoma kuitwa jiji. MC Siri amejitahidi, amejitoa mwanga na kuamua kufanya show kubwa sana sana, na washiriki ambao waliokuwepo kwenye ratiba akiwemo MC Kwakwa, MC Nova, MC Siri mwenyewe, MC Tamba na watu wakubwa kama MC Pilipili, Dogo Pepe na wasanii wengi sana wakubwa wa kuimba na wa kuigiza. Hapa hapa mambo mazuri yote yanapatikana hapa hapa Mikono Salama Online TV. Leo kuna show ya MC Siri.
Yeah.
Ni umeipokeaje show hii ya leo?
Of course show nimeipokea vizuri kwa sababu we know kwamba jamaa wako talented nini kama vile. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kuweza kujua kilichomo ndani.
Umejiandaa kwa ajili ya kucheka?
Yeah, kama kawaida.
Na nini unawaambia watu waliokuwepo njiani wanakuja na wengine waliokuwepo kwenye show?
Waliokuwepo kwenye show nawaambia kwamba wasubiri, wawe na subira kidogo, waweze kushuhudia mambo mazuri kutoka katika hao MCs, lakini pia ambao wako njiani wawahi, watachelewa uondo.
Na umepokeaje show hii ya leo ya MC Siri?
Of course unajua show kama hizi hapa ni katika Dodoma, hii ni mara ya kwanza, lakini kiukweli show iko vizuri. Yani nimeiona kabisa inakuja kwenye hot kwa sababu ni mara tu ya kwanza kupata comedy kama hizi. Sawa, lakini kiukweli show iko vizuri.
Unaambia nini? Unawaambiaje waliokuwa njiani na waliokuwa majumbani?
Waje ione show kwa sababu ndo show iko ndo inaanza tuseme, lakini show iko hot zaidi.
Asante sana.
Thank you very much.
I'm saying, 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 I'm saying. Hao ni Marastaman wanaoimba nyimbo za kidogo akishakuwa dread ziko ndogo ningepeleka peleka I'm saying, I'm saying, I'm saying, I'm saying, I'm saying, say what stone, stone, stone. Na nyinyi utasikia watu stone, stone. Hadi stone ni jiwe, jiwe, jiwe limefanya nini? Imetoka kuplayiwa nyimbo. DJ kazi yake ni kuplay na kustop. DJ kazi yake ni kuplay na kustop. Analipwa mshahara. Lakini kazi yake huyu ni kuplay na kustop tu. DJ play. Tunaangalia kazi nyingi za watu. Wewe kazi yako ni ofisini muda wote sana laptop. Tunaangalia kazi yako wewe. Wewe ni mpishi, mpishi. Lakini kazi ya DJ ni kuplay na kustop. Mnaamini? Kazi yake ni kuplay na kustop. Hebu DJ play. Stop. Play. Stop.
Watu huwa wanajiuliza ukiwa na mpenzi wako kwa mfano, unamuuliza umenipendea nini? Mimi naamini inakuwa nakupenda wewe na kila kilichomo ndani yako. Napenda kila kilichomo ya ndani ya kilichomo ndani yako, napenda kila vilivyomo ndani yako. Napenda kila vilivyomo ya ndani ya vilivyomo ndani yako, na kupenda pasi na sababu. So nawe usinipendee sababu, maana siku ikiniondoka hiyo sababu kwangu itakuwa kubwa adhabu. Nipende unihifadhi kama ua nienziwe, kwa siha hata maradhi sitaki tengana nawe, kwangu una kubwa hadhi, useme nini upewe, ama nizidishe mapenzi ujirambe unogewe. You see, love me whole like a rose flower. Love me whole. Love me whole, not just the places that I'm perfect. Love me whole because my imperfections are the one that made me to be perfect to you. You see, I love you. Na kama haya mapenzi ndo angekuwa ngalawa, basi wewe toboa jahazi, mi nataka kuzama.
Kama mapenzi yangekuwa mabawa, basi ningepaa dunia nzima. Kama mapenzi yangekuwa kipawa, e Mola nipe usije ninyima. Na kama mapenzi ni dawa, basi wewe ndo daktari, njoo hima.
Umependa mchekeshaji gani ambaye amekuvutia zaidi kwenye show ya leo?
Wote kusema kweli,
Kipengele kipi ambacho uli feel something better?
vyote.
Na unawashauri nini waliokuwepo nyumbani ambao hawakuja siku ya leo?
Wasikose siku ijayo ambayo inakuja.
Mchekeshaji gani ambaye alikuvutia zaidi kwa siku ya leo?
Ni wote kwa sababu wamefanya kitu kizuri.
Na kipengele kipi ambacho uli enjoy?
Kwa upande wangu kwenye swala la ndugu yetu ile mambo ya mahaba.
Mahaba. Mstari upi ambao upo kichwani kwako mpaka sasa hivi?
Ule jina limenitoka kidogo ile.
Basi una kitu gani cha kuwashauri watu ambao hawakufika siku ya leo next show?
Kwa watu ambao hawakuweza kufika kwa siku ya leo, ningependa kwa siku nyingine wataposikia kuna hii swala inaendelea, basi waweze kusogea kwa sababu ni swala zuri. Nimefurahi, nimeenjoy.
Poa. Umeenjoy siku ya leo?
Ya, nimeenjoy pia.
Na kipengele kipi ambacho uli feel better?
Kipengele ambacho ni feel better kuna yule jamaa aliongelea masuala ya love love kidogo pale, ni moyo wangu ulifarijika, nilifeel na vitu vingi nimejifunza pia.
Na kitu gani ambacho una ushauri kwa watu ambao siku ya leo hawakupata nafasi ya kuhudhuria?
Kitu ninachowashauri ni kwamba wanahudhuria kwenye event kama hizi, kuna mambo ya kujifunza na kuna mambo ya kushauriana pia ya vitu kama hivyo, ni wasikate tamaa, na pia waliokuja leo na waendelee kuja na kuwaambia na wengine ambao hawajafika ili waweze kufika.
Siku ya leo ulishiriki kama nani?
Siku ya leo nimeshiriki kama mwalikwa na nimekuja kama mgeni wa kuja kuhudhuria hii The Comedy Show kwa hapa Dodoma.
Ndio. Wewe kama umetuambia ni mshauri wa sanaa, una organization yako, na kwenye event kama hizi una nini cha kuambia vijana ambao chipkizi kama kwa mfano MC Siri hapa, ya kitu gani ambacho unaweza kuambia wasanii?
Of course. Haswa. Kitu cha kwanza cha kuambia wasanii kwamba kwanza wawe na kujiamini, wanaweza kufanya kitu kizuri zaidi. Na pili, mimi nasisitiza sana nidhamu kwa wasanii, kwa sababu unapokuwa na nidhamu utafanya kazi nzuri zaidi na utafanya sanaa nzuri zaidi. Na kingine, apende kitu anachokifanya. Akikipenda kitu anachokifanya, kila kitu kitakwenda vizuri, kwa sababu unapokipenda kitu kinachofanya, basi haya mengine yote utayafanya vizuri na yataenda vizuri zaidi.
Na kuna nadharia kwamba wazazi wanasema sanaa ni uhuni. Kwa upande wako unazungumziaje hiyo statement yao?
Kwanza natoa wito kwa wazazi kama mimi nasema hivi, wazazi, sanaa sio uhuni. Sanaa ni ajira kama ajira nyingine. Kwa nini nazungumza hivyo? Watu wengi sana wanaacha watoto wao wanapotea kwa kukosa kujua watoto wao wana kipaji cha namna gani. Badala yake anamnyima kile kipaji chake, anamwambia labda akafanye biashara, kumbe hana talent ya kufanya biashara. Yule kijana wake ni msanii. Matokeo yake anakwenda kwenye kufanya biashara anakosa, kwenye sanaa anakuja anakosa kwa sababu amezuiliwa. Lakini wazazi, natoa wito kwa wazazi waangalie kabisa kwamba kijana ana talent fulani na aichunge ile talent yake kulingana na kijana wake anavyomuona. Ndio maana natoa wito kwa wazazi waruhusu vijana wafanye sanaa, kwa sababu sanaa ni kazi kama kazi nyingine na ina ajira na inafanya vizuri kama watu wengine ambao wana mifano kama wakina Irene Uwoya ni matajiri, ni wana fedha, waigizaji, baadhi ya waigizaji wazuri wana fedha kutokana na nini? Walipenda na wazazi wao wakawapa support.
Nini wito wako kwa watu ambao hawakubahatika au hawakupata nafasi kushiriki siku ya leo?
Wito wangu ni kwamba niwaombe watu wa Dodoma, vijana wa Dodoma, siku moja wakati wanafanya sanaa au wanatangaza matangazo kama haya, ili wajionee wenyewe, wafike sehemu kama hizi na wafanye kwa macho yao, wajionee kwa macho yao, hakika watafurahi sana. Dodoma kuna kitu, wasanii wa Dodoma nimeona leo kwa muda mfupi kuna kitu, lakini kama tutajitahidi tukakiona hicho kitu kilichopo kwa wasanii wachanga kama hawa, baadaye tukaja tukakiibua hichi kitu, hakika tutakuwa na watu wazuri na tutakuwa na watu ambao wanaweza kujiajiri, hakuna tatizo lolote.
Before ya kuanza ile show, Vitu gani unavitumia ili kusudi upate confidence?
Kiukweli siwezi kutumia chochote, maana nikitumia ndo nitakuwa si mchekeshaji, si mwangushaji watu. Kwa kweli naingia mimi mwenyewe kama mimi binafsi, kikubwa tu ni confidence katika stage basi.
Na kwenye hivi vichekesho vyako unaandaa kabla au vinakujaga automatic?
Hapana, stand up comedy ni mzunguko. Kwa hiyo naamini kwamba hivi vitu vinazunguka. Kwa hiyo maana kwamba lazima uandike, pia lazima utafute waliokuzidi zaidi.
Hapo hapo, role model wako nani kwenye hizi tasnia za stand up comedy?
Mmoja au wawili.
Wowote unaweza ukaelezea kama wapo watano, 10, it is your time to show.
Namkubali sana Masumbuko, pia namkubali sana Dogo Pepe. Yeye ndo alionifanya mpaka nikasimama mpaka kuwa hivi. Yeah.
Na hii ni show yako ya ngapi kuifanya kwenye stand up comedy?
Ya tatu.
Ya tatu.
Ndio, ya kwanza nilifanya Capital, chuo cha walimu, wahitimu wa walimu. Ehe, ndo nilifanya pale ikawa hot. Pia ya pili nikaifanya stejini hadharani, na ya tatu imefanyia hapa.
Nini ndoto zako katika hii tasnia yako ya stand up comedy?
Ndoto yangu ni kufika mbali na kujulikanika na kupata show mbalimbali. Kama hivi awali ninavyozidi kupata show, naomba tena dua show ziendelee maradufu zaidi ya hapa.
Na mtu akitaka kupata kwenye platform za social network, Instagram, Facebook na WhatsApp, mnapatikana vipi?
Bana, mimi napatikanika YouTube.
YouTube peke yake.
YouTube, yes.
Instagram hauna account?
Hapana, bado sina account.
Ni YouTube unatumia jina gani?
Natumia Master D Comedian.
Master D.
Comedian.
Hongera sana na tukutakie usiku mwema.
Shukrani sana.
Kitu gani cha kuongezea, cha kuwaambia, cha kuwashukuru? It is your time.
Nawapenda sana ndugu zangu kwa kuwa wanavyopewa support hapa Dodoma ni kubwa zaidi na zaidi ya hapa. Ninavyozidi kuona support ya watu na mimi nazidi kuendelea kupata moyo wa kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo shukrani sana na muendelee hivyo hivyo, kuwa na moyo huo huo wa kuweza kunisupport.
Mambo mazuri yote yanapatikana hapa hapa Mikono Salama Online TV.